Wanabidi wakubali matokeo. Faida inakuja, hasara inakuja. Na haya mambo matatu ambayo nakupatia msikilizaji yataweza kusaidia sana. Yanaweza kusaidia sana uweze kujielewa kwamba unafanya vipi katika biashara yako na mambo yapi ambayo namna unaweza kuyazingatia. Kuna mengine ambayo unaweza kukosa kuyazingatia, lakini cha mno ni kwamba kuelewa ni kipi ambacho unahitaji kuweza kukifanya. Mambo matatu ya kusaidia kujua biashara inayokufaa. Biashara ambayo inakufaa. Sio kila biashara inakufaa. Usimwone mtu anauza makaa ukasema pia unataka kuuza makaa. Usimuone mtu ameanzisha biashara kama ya kuuza mboga, wewe unataka kuuza mboga. Usimuone mtu amefungua saluni yake pale, wewe pia wewe uliitwa kwenye eneo lipi? Usimuone mtu ameanzisha kitu fulani pia unasema pia mimi nataka kuanzisha, kitakulemea. Wewe hujui gharama ambayo analipia. Usimuone mtu anafanya biashara. Mambo matatu ya kusaidia kujua biashara inayokufaa. Usimuone mtu leo hii ameanzisha media, wewe ukasema pia wewe pia mimi naanzisha media. Wewe unajua gharama ambayo huyo mtu amepitia, kipindi ambacho amepitia. Ya, wewe usimuone mtu ameanzisha kitu fulani ukasema pia unataka kuanzisha. Kuna watu wengine Mungu aliwaweka watakuwa wanafanya, wana work under people, watakuwa chini ya watu. Wakitoka tu kwenye ule mwavuli basi. Ya, kuna watu ambao Mungu amewapatia neema ya kuweza kuwa ni waanzilishi na kuwa administrators, wanafanya kazi ile na watafanya kwa uzuri sana. Wewe labda ulipatiwa neema ya kuweza kusimama katikati ya na kukimbia na yale maono ya ile ule vision bearer. Yani kuna vitu ambavyo Mungu amewapatia watu na watu wengine wanakuja kuwakamilisha. Lakini watu wanataka bana, fulani amefanya pia nataka kufanya. Oh, ya, wewe hujui alizungumza na Mungu saa ngapi? Saa ngapi? Wewe unaona tu labda una admire. Hujui walianza safari na Mungu siku gani? Wengine wamechukua hata miaka 20 na wengine miaka 30 na wengine wamechukua miaka 40 wakiwa wanatembea na Mungu, wakimsikiliza Mungu anasema nini. Wewe unasema pia mimi nataka nifungue duka. Utaumia mawazo, utaingia hasara, utaumia kwenye fikra zako, utaenda katika mawazo, utaingia kwenye depression, utajipata kwenye magonjwa ya moyo kwa sababu umeanzisha kitu, kwa sababu watu wanaanzisha. Ni mpango wa Mungu. Uliza Mungu iwapo huu ni mpango, na iwapo utasikia ni sauti ya Mungu, fanya. Sikiliza sauti ya Mungu alafu fanya. Fanya biashara ambayo umejenga ujuzi nayo. Kitu cha kwanza, wewe una ujuzi, fanya biashara ambayo umejenga ujuzi nayo. Kitu cha pili, tafuta biashara ambayo unaweza ukaianza sasa hivi. Yaani leo hiyo ikwambia unataka kuanza biashara hata bila pesa. Hey, uko na wazo, utafanya hiyo biashara. Yaani unaanza tu hiyo biashara. Ya? Sio lazima uweze kuwa na provision, unaanza kwanza na vision. Tafuta biashara ambayo unaweza ukaianza sasa hivi. Fanya biashara ambayo umejenga ujuzi nayo. Kitu cha tatu, jiulize, una uwezo wa kuwafikia wateja katika biashara unayotaka kuifanya? Una uwezo wa kuwafikia wateja? Una uwezo wa kuwafikia wateja? Ama namna hiyo tu ukianzisha basi nakuwa ndio namna hiyo. Ndio maana naeleza kwamba Radio Fortune Africa tunapatikana kote kote, ukiingia Google unatupata. Yaani lazima tukue wanajua unapoanzisha hii kitu kuna kuwa aje na nini ambacho kinahitajika na ni yapi ambayo yanahitajika ili niweze kuwa katika nafasi ambayo ni very professional, ni kipi ambacho kinahitajika. Yaani hivyo vitu vyote unaweka kwenye mkumbo mmoja. Katika siku ya leo labda kwenye Chemsha Bongo, acha nikazungumzie tatu, hii sehemu ya tatu. Jiulize, una uwezo wa kuwafikia wateja katika biashara unayotaka kuifanya? Mimi ni mwandishi wa vitabu, sijavichapisha. Lakini swali ambalo mimi huwa napenda kujiuliza wakati ambapo navichapisha hivyo vitabu, mteja wangu ni nani na ninaweza kumfikia aje? Nitaandaa makongamano ya kuweza kufunza watu alafu wateja waje? Nitatembea kwenye maeneo ambayo wateja wapo. Mimi ni mwandishi wa vitabu, sijaanza kuvichapisha. Ya? Kama nina kitabu ambacho nakiandika Beauty Out of Brokenness. Kitabu ambacho kingine nakiandika Humble Beginnings. Kuna kitabu ambacho nakiandika Life Begins at 40, The Sweetness of Life at 40. Ya. Kuna vitu ambavyo naviangalia hivi nasema kwamba bado. Kuna kitabu cha Kiswahili ambapo ni Siri Kuu. Yaani Kuna vitu ambavyo naviangalia nasema kwamba ngoja kwanza, kwa sababu the moment nitavichapisha nahitaji kuvitafutia soko na ndio maana unaona lazima nipigane kwanza na mambo mengine ambayo nahitaji kuyafanya ili niweze kuwa nimekamilika, ndio niingie kwenye sehemu hiyo. Mimi nimetoa albamu yangu ya nyimbo za gospel, lakini sijaanza kutembeza na kusema kwamba unajua ni kwa sababu wakati wake ukifika. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anakuambia kwamba subiria. Na kuna kitu ambapo wakati ambapo umevifanya unaviweka kwanza kwenye store. Yaani unaacha pupa, ya unaacha kusema kwamba sasa lazima tu ikue leo. Ya ningekuwa nacheza nyimbo sana kwenye redio inasema huu ni wimbo wangu, ni wimbo wangu, ni wimbo wangu, lakini wakati ambapo nasikia Mungu anakuambia bwana tulia kwanza. Nimetoa zile nyimbo, sio ni nyimbo nzuri, lakini kwamba ni wakati wa kusema kwamba unasikia sauti ya Mungu kwamba tulia. Ya kwa sababu unajua ukienda na kichwa kichwa utalemewa, na Mungu anakuambia bwana, hey, umetoa hizo nyimbo, sasa wakati wa utafika. Ya utafika. Unapofanya kitu lazima kwanza ukajiuliza kitu cha kwanza, mteja wangu ni nani na ninaweza kumfikia aje? Kwa hiyo kabla haujaanzisha biashara yako jiulize, katika watu waliokuzunguka ni nani wanaweza kuwa wateja wako? Ukiweza kujijibu swali hili, basi hii ni ishara njema kwako. Tambua kwamba hakuna maana ya kufanya biashara ikiwa huwezi kuuza au kufikia walengwa. Uzuri wa biashara upo katika uwezo wako wa kufanya mauzo. Uwezo wako wa kufanya mauzo. Lengo la biashara ni kupata faida, na faida ni matokeo ya wewe kuuza bidhaa. Jitahidi kuchagua biashara ambayo unawajua wateja wako na una uhakika wa kuuza. Vinginevyo biashara hiyo haikufai kabisa. Ya, haikufai. Ya, haikufai. Ya, lazima watafute hao wateja. Ya, lazima uandikie barua, proposals. Ukiwaambia kwamba unajua niko, wengine watakuambia kwamba subiria, wengine watakuambia kwamba bado hatujajiandaa, tuko tayari, lakini umewaandikia proposals, umerusha mawe hapo ili wakajua kwamba uko area. Hata kama unaweza kuwa kuna vitu fulani bado havijakaa sawa, lakini waandikie barua, bisha mlango, wafahamishe kwamba unajua niko area, ya ndio nimeanzisha, ndio bado tunajikusanya kusanya, lakini hatuko vibaya, tunazidi kugrow. Wacha katika ule udogo, usiogope biashara. Ukianza biashara unaogopa jamani, hauandiki barua kwa hizi makampuni ya? Unakubali kukaa katika udogo wako. Wacha ule udogo kwamba uoneshe kwamba uko area na unazidi kuonesha ile jitihada, kwa sababu watakufuatilia, watafanya uchunguzi wao, watafanya research, watakuona, ya wataona kama are you serious or you are just like any other people, are you a joker? Yeah, let me use that word. Are you a joker? Are you serious? Andika hizo barua, usiogope hizo taasisi ambazo, kwa sababu hizo ni giants ziko na pesa. Yeah, barua. Andika barua, tulia, kaa, andika proposal nzuri, wewe tulia tena, watakujibu kwa sababu wataona kuna kitu ndani yako. Lakini usema bwana, na mimi sina uwezo. Ya uwezo bwana uko nao, ni wewe ndio unafanyia mzaa, ama ulianzia kitu ambacho hauna nguvu na stamina ya kuweza kukua ndani ya hicho kitu, ndio unaamua tu kukifanya. Hapana, fanya kitu ambacho unajua kwamba una uwezo, una ujuzi, ya, na unaweza kukiendea na unaweza anza kokote, sio lazima uwe na pesa. Na hiyo ndio Chemsha Bongo.